Luka sura ya 22 mstari wa 31. Anamwambia Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi ili apate kuwapepeta kama ngano. Yesu anamwambia Petro, shetani amewataka ninyi ili apate kuwapepeta kama ngano, lakini mimi nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Ukisha kuongoka waimarishe ndugu zako. Hamwambii kwamba ukisha kuongoka walaumu ndugu zako. Ukisha kuongoka hamwambii kwamba wahukumu ndugu zako. Ukisha kuongoka hamwambii kwamba waseme vibaya ndugu zako. Maana anamwambia waimarishe ndugu. Kwa nini hawaimarishe? Kwa sababu wana mapungufu, kwa sababu wana kasoro, kwa sababu wana shida kwenye maisha yao. Anamwambia Petro, sikupi jukumu la kuwasema vibaya, nakupa jukumu la kuwaimarisha. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya wifi yako. Mungu amekupa jukumu la kumuimarisha wifi yako. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya mchungaji wako. Mungu amekupa jukumu la kumuimarisha mchungaji wako. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya mumeo. Mungu amekupa jukumu la kumtengeneza na kumuimarisha mumeo. Mungu hajakupa jukumu la kuwasema vibaya watoto wa mwenzio. Mungu amekupa jukumu la kuwaimarisha. Glory be to God. Mungu hajakupa jukumu la kuwasema walio chini yako. Mungu amekupa jukumu la kuwaimarisha, sio kuwasema vibaya. Jukumu la kuwaimarisha, jukumu la kuwatia moyo, jukumu la kuwajenga. Anamwambia Petro, ukishaongoka waimarishe wenzako, waimarishe. Lakini huwezi kuwaimarisha mpaka kwanza umejua ubovu ulionao wewe. Anamwambia ukishaongoka, kuongoka kutoka wapi? Manake kwanza anamtizamisha kwanza, utaona huku mbele, anamtizamisha kwanza hali yake yeye mwenyewe ilivyo, alafu naambia ukishaongoka unalo jukumu la kuwasaidia wenzako. Lakini tumekuwa na matumizi mabaya ya kinywa chetu au midomo yetu. Na shetani anatumia midomo yetu kuwasema wenzetu vibaya, kuwararua wenzetu vibaya. Hayo sio matumizi ya huo mdomo. Mungu hajakupa huo mdomo kumvuruga mumeo kwa maneno. Mungu hajakupa huo mdomo kumvuruga jirani yako kwa maneno. Hapana, anasema ukishaongoka waimarishe majirani zako. Ukishaongoka muimarishe bosi wako. Ukishaongoka, lakini angalia wewe unavyotumia vibaya kinywa chako. Kila mtu apige picha mwenyewe kwenye maisha yake. Ni hodari sana kusema familia za wengine, lakini sio familia yako. Ni hodari sana kusema mambo ya watu wengine, lakini sio ya kwako. Funga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye Wakolosai, ukisoma kwenye Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ile ya 3, mstari ule wa 12 mpaka wa 14, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, anayo sababu ya kumlaumu mume wake, anayo sababu ya kumlaumu mke wake, anayo sababu. Anasema kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Maana yake tumieni nafasi kuwajenga wenzenu, lakini sio kuwalaumu, lakini sio kuwasema vibaya, lakini sio kuwaweka matangazo huko na kule. Wajengeni, waimarisheni, watieni moyo.
Sura hiyo ya 4 mstari ule wa 6 wa Kolosai anasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Maneno yako yawe yamekolea munyu. Mnajua wote munyu? Munyu ni chumvi. Maneno yawe yamekolea chumvi. Unajua kazi ya chumvi ni kuhifadhi. Watoto wa siku hizi hamwezi kujua. Zamani kulikuwa hakuna mafriji. Kwa hiyo nyama ilikuwa inatengenezwa, inakatwa katwa hivi, inachanwa chanwa, inawekwa chumvi. Alafu inakaa wiki nzima haiharibiki. Inakaa mwezi mzima haiharibiki. Kazi ya chumvi ni kuhifadhi. Anasema maneno yenu yawe yaliyokolea munyu, yawe yenye kumhifadhi mtu, yawe yenye kumtengeneza mtu, yawe yenye kumjenga mtu. Lakini angalia wewe maneno ya kinywa chako, yanahifadhi au yanabomoa mume wako? Yanahifadhi au yanabomoa jirani yako? Yanahifadhi au yanabomoa ndugu yako? Yanahifadhi au yanafanyaje? Wewe mwenyewe unaweza ukaangalia alivyo huyo unayemwangalia ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo, mimi nakwambia. Alivyo mume wako hata kama uone ndivyo ulivyo. Nitakuonyesha kimaandiko utaelewa. Alivyo huyo unayemuona hata kama umpendi, jua na wewe ndivyo ulivyo. Roho Mtakatifu atasema na wewe leo mpaka utashangaa, mpaka utafurahi na roho yako. Kwa nini? Kwa sababu anataka tujifunze unyenyekevu. Maana anasema kwenye Petro, jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Hakuna unyenyekevu huwezi kumhudumia mmeo. Hakuna unyenyekevu huwezi kumhudumia mkeo. Hakuna unyenyekevu huwezi kumhudumia rafiki yako. Utaona kama umekuwa mtumwa vile. Sasa ndio maana ukimtazama Yesu kwenye kile kitabu cha Waebrania, napenda hii mistari, Waebrania sura ile ya 4, Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 14 na wa 15, anasema hivi: basi iwapo tuna kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Napenda huo mstari unaofuata. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Angalia mstari wa 16, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Anasema hivi, hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na mambo yetu ya udhaifu. Hatuna. Manake kuhani mkuu tuliye naye ana uwezo wa kuchukuliana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alibeba ule udhaifu wa kwetu. Alibeba ule udhaifu wa kwetu na alijaribiwa kama sisi. Kwa lugha nyingine, tulivyo sisi ndivyo alivyo Yesu Kristo. Tulivyo sisi ndivyo alivyo Yesu Kristo. Vinginevyo asingeweza kutusaidia. Vinginevyo asingeweza kuchukuliana na sisi. Vinginevyo asingeweza kutusaidia. Tulivyo sisi ndivyo alivyo yeye. Ilimbidi Yesu abebe hali kama ya kwetu. Ndio maana anaweza kutuvumilia. Ndio maana anaweza kutuonya kwa upole. Ndio maana anaweza kutusahihisha. Hatuna kuhani asiyeweza kuchukuliana na mambo yetu. Kwa nini? Kwa sababu tulivyo sisi ndivyo alivyo na yeye. Alijaribiwa, aliona njaa, alipita kwenye mambo ya dhambi ya kuja, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo anajua ugumu tunaopitia. Huwezi ukamsaidia mtu tatizo analopitia kama hujapitia. Kama hujapitia. Ndio maana una uwezo wa kumsema vibaya. Una uwezo wa kumsema unavyotaka kumsema wewe, kwa sababu wewe hujioni ulivyo. Ukijua kwamba alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe, una uwezo wa kumsaidia, una uwezo wa kumtia moyo. Ndio maana Yesu alipoona tulivyo sisi ndivyo alivyo yeye, akatusaidia.
Naona bado hujanielewa, ila twende taratibu taratibu. Twende taratibu taratibu. Yesu ni Mungu, si ndio? Hana dhambi, hana shida yoyote. Ili aweze kujua ugumu tunaopitia, ilikuwa lazima aje abebe mwili kama wa kwetu. Abebe mwili kama wa kwetu. Alafu apite kwenye mazingira magumu. Amekataliwa, ametemewa mate, lakini Biblia inasema hakutenda dhambi. Kwa nini alipitia hayo yote? Alipitia hayo yote ili afanane na sisi, ajue uzito wa shida tunayoipitia. Ndio maana mtu yoyote anayemsema mtu vibaya kwa sababu yoyote ile, hajui kwamba alivyo huyo mtu ndivyo na yeye alivyo, hajui. Sasa somo letu linasema funga kinywa, alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe. Kama hutafunga iko kinywa, maana yake Mungu atakufungisha kwa lazima. Maana yake Mungu anasema hivi, badala ya kumlaumu, badala ya kumsema vibaya, muimarishe, msaidie, muongoze, mrekebishe kwa upendo. Ndicho Mungu anachotuambia. Ndiyo maana ya kufunga kinywa, kwamba usianze kupiga makelele, usianze kumlaumu na kumshutumu, nenda muimarishe. Labda hujanielewa zaidi. Ngoja nipige hatua. Tukija kwenye text yangu niliyoisoma kwenye Samueli wa pili sura ya 12. Ukiangalia haya maandiko tuliyosoma, Daudi anafatwa na nabii Nathan. Anafatwa na nabii Nathan. Alafu nabii anamueleza kisa, anamwambia mfalme, anamwambia naam nabii. Anamwambia bwana, kulikuwa na tajiri na kulikuwa na maskini. Tajiri alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo na mifugo kadha wa kadha. Lakini yule maskini alikuwa na kakondoo tu. Alafu alimpenda sana huyo kondoo wake. Alikuwa kama binti yake, alikuwa anakula naye, analala naye, anashinda naye hapo. Alimpenda sana mwana kondoo wake. Lakini yule mfalme alipofikiriwa na msafiri kwenye nyumba yake, akaamua kwenda kumchukua mwana kondoo wa yule maskini kuja kumchinjia huyu mgeni. Akamchinjia. Mtu wa namna hiyo afanywe nini? Daudi, Biblia inasema hasira yake ikawaka. Hasira yake ikawaka. Akaanza kumsema vibaya. Anasema huyu mtu anastahili kufa. Anatoa hukumu kabisa, anatoa judgment kwamba huyu mtu anastahili kufa. Yaani ameacha kondoo wake na ng'ombe zake, amekwenda kumnyang'anya yule maskini. Huyu hafai kuishi.